Wa Makunduchi jaje, wananchi jaje. Mtoto mdogo hawezi kuelewa. Makolo jaje. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Rashid, Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja mzee wetu Rashid Hadid Rashid, mwananchi kindakindaki, mzee ambaye Yanga inampa nuru. Umri wake ni mkubwa, lakini sura yake bado inamrepresent kama handsome boy. Hiyo ni kazi ya Yanga. Mbunge wa viti maalum na mwenyekiti wa taasisi ya Wanawake Initiative, Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, Mwenyezi Mungu akupe vyote. Mheshimiwa Wanu alipewa akili, akapewa moyo wa kuwapambania wananchi, lakini Mungu akamnyima bahati ya kuwa Yanga. Kwa dakika moja tumsikitikie Mheshimiwa Wanu. Amepoteza kitu kikubwa kweli kweli, na sio kwamba hajutii, kwa sababu nyumbani alikotokea Mheshimiwa Wanu yuko mwananchi wetu namba moja anaishi pale, mwananchi ambaye hahitaji kujitambulisha kwa maneno, anajitambulisha kwa vitendo. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakati Mheshimiwa Wanu anaongea kuhusu zawadi, nimkumbushe Mheshimiwa, pengine hukumsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akifika ahadi ya milioni 10, 20, kwa sababu timu yako ilishatolewa. Zile fedha za milioni 5 zilikuwa za kwenu. Ilipofika 10 kwenda 20, mkubwa akajulikana. Na nimwambie Mheshimiwa Wanu, mama hakuishia kwenye zile milioni 20. Unajua kipendacho roho. Wanasema Waswahili, penzi kikohozi. Utalificha we utashindwa. Mama akatupa ndege, nendeni wanangu Algeria. Yaani kwenye ile ndege sisi tulichangia passport tu, mafuta ya kwake, dereva mama akamtoa yeye. Makofi mengi kwa Rais Samia. Mama hakuishia hapo. Rais Samia akapata mwaliko wa serikali ya Malawi kwenye sherehe za uhuru wa taifa la Malawi. Mama angeweza kumchukua Diamond Platnumz akaimbe Malawi. Mama angeweza kumchukua Zuchu akaimbe. Mama akasema hapana, burudani ya nafsi yangu ni Yanga. Naomba ndege nyingine, mimi na Yanga tukutane wapi? Makofi mengi kwa mama. Kwa hiyo Mheshimiwa Wanu, pole. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa mjumbe wa halmashauri kuu kaka yetu Makame Mbanja. Yanga oye! Hii meza tulivyokaa tu, kama ni mtu mwenye akili timamu na unaona yajayo. Matokeo ngapi tayari hapa? Tatu ngapi? Tatu ngapi? Na mimi kama kocha wa wananchi wa hapa, jambo moja ambalo nitalifanya kwa uhakika, hawa makolo hawafiki penati.
Wakifika penati janja janja nyingi hawa. Kwa hiyo tutawaua dakika 90 hapa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nianze kwa kutoa pongezi zangu kwa Rais wa Zanzibar na Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Tutoe pongezi zetu za dhati pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nimesema tutoe pongezi kwa marais wetu wawili? Leo tumekutana Makunduchi hapa, sisi wananchi na ndugu zetu hawa watani, lakini jambo moja ambalo limetupa furaha hapa ni nchi yetu kuwa na amani na utulivu. Kama nchi yetu ingekuwa haina amani na utulivu, hapa pasingekalika. Kwa hiyo tuwapongeze sana sana marais hawa wawili, Hussein Ali Mwinyi kwa huku Zanzibar, na tumpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa kuhakikisha taifa letu, mama yetu Tanzania, anabaki salama na amani yake. Tumpigie makofi Rais Samia. Lakini la pili, tumpongeze sana Mheshimiwa Wanu sana. Mimi hii ni mara yangu ya kwanza nimefika Makunduchi mheshimiwa. Na tumefika leo hapa, wallahi na kuwapia, nimepata bahati ya kukutana na mashabiki bora zaidi wa mpira duniani, mashabiki. Sijui ni lini tena ningeweza kukutana ndugu zangu kama sio jitihada zako. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa kuhakikisha mpira umekuwa sehemu ya kazi zako za kila siku, kuhakikisha jamii inakutana kupitia football. Makofi mengi kwa mheshimiwa Wanu. Wamekaa kimya, tulieni. Dawa imeanza kuingia kidogo kidogo. Na mkitikisika tu hii sindano itakatikia ndani. Tulieni hivyo hivyo. Na itifaki hapa izingatiwe. Wewe bwana toka. Toka nenda kule. Nenda kule. Maana yake tukishangilia na anaitikia. Haya, Yanga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, ndugu yangu Ahmed Ali amezungumza mengi mazuri kuhusu ujio wetu na amezungumza mengi mazuri kuhusu tamasha hili la Kizimkazi. Jambo moja ambalo najua kwa uwezo wake ameishia ni kuahidi kwamba baada ya miaka miwili mitatu tamasha hili litakuwa la kitaifa. Huo ni uwezo wa Makolo. Sisi Yanga tukichukua jambo, sekunde hiyo hiyo linakuwa jambo la Afrika. Kuanzia sasa hivi tamasha la Kizimkazi Yanga tumeliweka mabegani, tunalipeleka Afrika. Hii sio timu ya kuwaza hapa. Timu hii inawaza wapi? Mambo ya ndani mwachie huyu, atalipeleka ndani. Sisi tumelichukua tunalipeleka kwenye ngazi za kimataifa. Na Yanga kwa sababu imekuwa klabu ya kwanza kuanzishwa Tanzania, imekuwa klabu ya kwanza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na bila shaka yoyote itakuwa klabu ya kwanza kulibeba tamasha hili na kulitangaza kwenye kila pembe ya Afrika. Tunafahamu Mheshimiwa Wanu umezungumza kuhusu Makolo kujaza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama taarifa huna nitakufikishia leo. Sisi klabu yetu ilipofika, huwezi kuitazama Yanga kwa bukubuku. Timu yetu ilipofika, huwezi kumwangalia Maxi au Yao kwa bukubuku. Walijaza kwa sababu bukubuku, mheshimiwa. Sasa nikuhakikishie, hichi unachokiona hapa ni mfano, picha kamili liko Ijumaa. Hii unayoiona hapa mheshimiwa Wanu ni trailer, picha kamili wewe na Makolo wenzio mtaipata Ijumaa.
Tutakuja kuwanyamazisha nje ya uwanja, tutakwenda kuwanyamazisha ndani ya kiwanja. Na ahadi yangu ni ile ile, 90 hawa hawatoboi. Penati huko hatufiki. Janja janja nyingi. 90 tunawamaliza. Tumie fursa hii kuwaomba mashabiki wa Young Africans tuhamasishane nyumba kwa nyumba. Na mheshimiwa mgeni rasmi, wakati bwana ameongea, nataka ufahamu tofauti ya klabu kubwa na klabu za mchongo. Sisi wakati mheshimiwa anaongea hatuwezi kupiga kelele. Na unajua kwa nini? Kwa sababu klabu yetu ndio klabu pekee ambayo wanachama wake wako rasmi. Mimi nitakupa mfano hapa. Sisi Yanga hatutambuani kwa jezi. Yanga tunatambuana kwa kadi mheshimiwa. Kila mwana Yanga unayemuona hapa ana kadi yake ya Yanga. Wana Yanga tunatambuana hivi. Sasa hizi ni level kubwa. Hizi ni level kubwa. Mheshimiwa, kama atainuka kolo yoyote akatoa kadi ya timu yake, sio tu ya wanachama, hata ya shabiki, kuna 100,000 hapa nampa hapa. Kama atainuka kolo yoyote huko, kimya. Yanga oye! Hii ndio klabu ya mfano. Kadi pekee ambazo wanaweza kuzitoa hapa, mheshimiwa Wanu anaweza akatoa kadi ya chama, ndugu yangu akatoa kadi yake ya harusi aliyopewa hivi karibuni anaozesha. Hawana kadi za timu yao hawa, watoe wapi? Kwa hiyo nikwambie mheshimiwa mgeni rasmi, hii uliyoiona hapa ni trailer. Inshallah siku ya Ijumaa tunaenda kuwakalisha hawa. Timu yetu, tutulie. Timu yetu inamiliki MVP wa Ivory Coast, Profesa Pacome. Timu yetu inamiliki Stephane Aziz Ki. Timu yetu inamiliki Yao Yao. Hatuwezi kuja kuidhalilisha timu hii hapa Makunduchi, hatuwezi. Tutakuja kuishi nao hawa mazima Ijumaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya Ijumaa tinga jezi yako, usiwe na wasiwasi. Tukimaliza dakika 90 tunachukua milioni 5 yetu na tuandaeni biriani, tutakula hapa hapa.
Kama tulivyokula Ikulu kwa Mama Samia.
Naona dawa zimewaingia sana, wamekuwa wapole. Sasa tusiendelee na manyanyaso. Niwaambie ndugu zangu, watani zangu, nawakaribisha na nyie Ijumaa. Raha ya msiba tuwe wengi, hatuwezi kuzika peke yetu, njooni tuwazike tukiwa pamoja. Kwa hiyo nikwambie mheshimiwa mgeni rasmi, kuahidi mheshimiwa Wanu, Yanga tumelipokea hili jambo, tunalibeba tamasha letu la Kizimkazi, na Ijumaa inshallah tutakuja hapa mazima. Nitoe ahadi yangu kwa mashabiki wa Young Africans. Kesho tuna mechi pale Azam Complex na KMC. Jumamosi, manake tulisafiri kwenda Djibouti. Jumamosi tuko Dar es Salaam tunacheza na Asas. Kwa hiyo maana yake Ijumaa na waahidi nitaongozana na kiongozi mkubwa wa klabu yetu kuja hapa. Nimeona hamu na shauku ya mashabiki wa Young Africans hapa kukutana na viongozi wenu ni kubwa mno. Kwa hiyo nitahakikisha kama sio rais wa klabu yetu, kama sio makamu wa rais, basi mjumbe mmoja wa kamati ya utendaji atakuja hapa Makunduchi na tutazungumza naye. Yanga oye!